Ni Alhamisi Julai 30, 2026. Karibu mtazamaji wa Jambo TV Online ni kufahamishe yote yaliyojiri katika magazeti ya hapa Tanzania. Miongoni mwa habari kuu ni CCM yafyeka wanne, yateua mzee wa soma hiyo au lamba uongozi mpya. Mimi ni Joseph Gervas. Leo tuanze na gazeti Mwanahabari asubuhi ya leo. Habari kuu kurasa mbele wa gazeti hili imeandikwa Mwanri achukua nafasi ya Mongella. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili imeandikwa hivyo kwa kina zaidi ni ukurasa wa pili wa gazeti Mwanahabari, gazeti bora. Lakini polisi yabainisha hali ya usalama nchini ni shwari, yafungua milango mikutano ya vyama vya siasa. Ukurasa wa tatu wa gazeti, taarifa hii inapatikana kwa kina zaidi. Miongoni mwa taarifa zilizokaa kwa uzuri kabisa ukurasa wa mbele wa gazeti ni pamoja na JAB yaanza rasmi kutoa mafunzo kwa waandishi wa habari nchini. Ukurasa wa pili wa gazeti, taarifa inapatikana kwa kina. Jela miaka 30 kwa kusafirisha kilo 75.15 za dawa za kulevya aina ya mirungi. Ukurasa wa pili wa gazeti, taarifa hii inapatikana kwa kina zaidi. Simanzi ya tawala mwalimu aliyeuawa na wafugaji akiagwa Songwe. Ukurasa wa pili wa gazeti, taarifa hii inapatikana kwa kina zaidi. Habari kuu ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanahabari imeandikwa Panga pangua CCM, Mwanri achukua nafasi ya Mongella. Mara hii tuangazie taarifa katika gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge. Habari kuu ukurasa wa mbele wa gazeti hili imeandikwa mabadiliko CCM, ukurasa wa mbele imeandikwa hivyo kwa kina zaidi ni ukurasa wa tatu wa gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge. CCM yapitisha ratiba uchaguzi 2027, ukurasa wa tatu wa gazeti, taarifa hii ipo kwa kina. Mwalimu auawa akitetea eneo la shule, ukurasa wa tatu wa gazeti, taarifa inapatikana kwa mapana zaidi. JAB yaanza rasmi mafunzo kwa waandishi wa habari nchini, ukurasa wa pili wa gazeti, taarifa inapatikana kwa kina zaidi. RC Kheli aja na mkakati dhidi ya utapiamlo Iringa, ukurasa wa pili wa gazeti, taarifa inapatikana kwa kina. TISEZA TLS AYL kuboresha huduma sheria kwa wawekezaji, ukurasa wa nne wa gazeti, taarifa hii inapatikana kwa kina. Hili ni gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge ambalo habari kuu imeandikwa mabadiliko CCM, ukurasa wa mbele ipo habari hii kwa uzuri zaidi. Mara hii tuangazie taarifa katika gazeti Tanzania Leo sauti ya Tanzania, ukurasa wa mbele wa gazeti habari kuu imeandikwa CCM ya wang'oa viongozi ya teua, ukurasa wake wa mbele habari hii inaonekana kwa uzuri zaidi. Kwa kina inapatikana ukurasa wa tatu wa gazeti Tanzania Leo sauti ya Mtanzania. Polisi yasema nchi iko shwari, tunapokea taarifa za nia ya kufanya mikutano, ukurasa wa pili wa gazeti, taarifa hii inapatikana kwa kina. Amani ndiyo mtaji shughuli za kiuchumi kijamii. Taarifa hii ni taarifa ambayo imepata nafasi ya kukaa ukurasa wa mbele wa gazeti hili Tanzania Leo asubuhi ya leo. RPC Temeke aigusa familia iliyopoteza watoto watatu, ukurasa wa pili wa gazeti, taarifa hii inapatikana kwa kina. Dr. Mwinyi asema mitandao ya kijamii iwe jukwaa la kuisemea serikali, ukurasa wa tatu wa gazeti, taarifa hii inapatikana kwa kina. Samia kufunga maonesho ya 88 Agosti 8, 2026, ukurasa wa pili wa gazeti, taarifa hii inapatikana kwa kina. Dr. Shayo asema nchi za SADC ziwekeze katika maendeleo ya viwanda. Taarifa hii inapatikana kwa kina ukurasa wa pili wa gazeti Tanzania Leo asubuhi hii. La sasa tuangazie taarifa katika gazeti Uhuru ukweli daima. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili habari mbalimbali zimewekwa, lakini habari kuu inayoonekana kwa uzuri imeandikwa Agrey Mwanri naibu katibu mkuu mpya CCM, ukurasa wake wa mbele imeandikwa hivyo kwa kina zaidi. Taarifa hii inapatikana ukurasa wa pili. Wasomi wapigilia msumari umuhimu wa mawasiliano, taarifa hii inapatikana ukurasa wa pili pia. Lakini miongoni mwa taarifa zilizokaa ukurasa wa mbele wa gazeti ni pamoja na uzalendo wakatisha maisha ya mwalimu akilinda shule, ukurasa wa pili wa gazeti. Taarifa hii inapatikana kwa kina zaidi. Aliyeoa mwanafunzi kwa mahari milioni 4 adakwa, ukurasa wa pili wa gazeti, taarifa ipo kwa kina. Polisi wataja chanzo kupungua kwa uhalifu, ukurasa wa pili wa gazeti, taarifa inapatikana kwa kina zaidi. Watu sita kunyongwa kushambulia kanisani, ukurasa wa nane wa gazeti, taarifa hii inapatikana kwa uzuri. Boti za uokozi nguo muhimu ya usalama ziwa Victoria, ukurasa wa mbele wa gazeti imeandikwa hivyo kwa kina, ni katika ukurasa wa 10 wa gazeti Uhuru ukweli daima. Kocha Simba hajakata tamaa kombe la Kagame, ukurasa wa 14 wa gazeti. Taarifa hii inapatikana kwa kina zaidi. Hili ni gazeti Uhuru ukweli daima, ambalo ukurasa wake wa mbele wa gazeti hili habari kuu inasomeka Agrey Mwanri naibu katibu mkuu mpya CCM. Na sasa tuangazie taarifa zilizochapishwa ukurasa wa mbele wa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili habari kuu imeandikwa CCM yaimarisha safu ya uongozi sekretarieti taifa. Ukurasa wa pili wa gazeti, taarifa hii inapatikana kwa kina. Dr. Mwinyi awataka watendaji SMZ SMT kuimarisha utoaji taarifa. Ukurasa wa pili wa gazeti, taarifa hii inapatikana kwa kina zaidi. Miongoni mwa taarifa zilizokaa ukurasa wa mbele ni pamoja na hii ikisema wahudumu wa afya wahimizwa kutekeleza majukumu yao. Ukurasa wa 4 wa gazeti, taarifa hii inapatikana kwa kina. Tetemeko la ardhi la ikumba Japan. Ukurasa wa 4 wa gazeti, taarifa hii ipo kwa kina zaidi. Miongoni mwa habari zilizokaa ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni pamoja na habari picha ikimwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Hassan Samia Suluhu Hassan akizungumza na viongozi wenzake wa CCM hapo jana huko Zanzibar. Hili ni gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Na sasa tuangazie taarifa katika gazeti lingine ambalo ni gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kuu ukurasa wa mbele wa gazeti inaonekana na inasomeka hivi: utajiri wa hati fungani, wataalamu waeleza manufaa yake kiuchumi kwa wananchi. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 7 wa gazeti. Lakini CCM yapanga safu yake Mwanri ndani, ukurasa wa 7 wa gazeti, taarifa inapatikana kwa kina. Kujiua si uamuzi wa ghafla, ukurasa wa pili wa gazeti, taarifa inapatikana kwa kina zaidi na inaeleza ni uamuzi wa muda gani. Tanzania kuongoza kamati ya urithi wa dunia Afrika, ukurasa wa pili wa gazeti, taarifa inapatikana kwa kina. Bashiru ataka PPP machinjio Vingunguti, ukurasa wa 4 wa gazeti, taarifa hii inapatikana kwa kina zaidi. Jabu ya anza kunoa waandishi weledi uwajibikaji, ukurasa wa mbele wa gazeti, taarifa inapatikana kwa uzuri. Polisi yaita vyama vyenye nia ya mikutano, ukurasa wa 7 wa gazeti, taarifa inapatikana kwa kina zaidi. Papa Leo wa 14 aeleza hatari ya akili unde, ukurasa wa 3 wa gazeti, taarifa inapatikana kwa kina. Mfanyabiashara mbaroni akidaiwa kuua mumewe, ukurasa wa 4 wa gazeti, taarifa inapatikana kwa kina. Habari kuu ukurasa wa mbele wa gazeti hili imeandikwa utajiri wa hati fungani, wataalamu waeleza manufaa yake kiuchumi kwa wananchi, ukurasa wa 7 wa gazeti, taarifa hii ikipatikana kwa uzuri zaidi. Lakini katika habari picha inamwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa serikali ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini pia na viongozi wengine wa ngazi ya juu wa Chama cha Mapinduzi. Katika habari picha hii ukurasa wake wa mbele, habari hii picha inaonekana kwa uzuri zaidi. Na sasa tuangazie taarifa katika gazeti Tanzania Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Habari kuu ukurasa wa mbele wa gazeti hili imeandikwa CCM kumeanza kuchangamka, Agrey Mwanri aletwa kumsaidia Dr. Asha Rose Migiro, Issa Gavu na John Mongella out, lakini RC wa Tabora Paul Chacha aitwa kundini kuziba pengo la Gavu, ukurasa wa pili wa gazeti. Taarifa hii inapatikana kwa kina zaidi. Miongoni mwa habari zilizopata nafasi ya kukaa ukurasa wa mbele wa gazeti Tanzania Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza leo ni pamoja na hii: tume mbili za rais kuhusu Ngorongoro zajadiliwa UNESCO, ukurasa wa 4 wa gazeti. Taarifa hii inapatikana kwa kina zaidi. Lakini habari nyingine inasema Jabu ya anza mafunzo rasmi ya uandishi wa habari, ukurasa wa 5 wa gazeti. Taarifa hii inapatikana kwa kina zaidi. Senyamule asema sekta binafsi ndiyo nguzo ya safari ya dira 2050, ukurasa wa pili wa gazeti. Taarifa inapatikana kwa kina zaidi. RC Iringa azungumza na wazee juu ya mustakabali wa jamii, ukurasa wa 5 wa gazeti. Taarifa inapatikana kwa kina. Usajili wa Simba SC bado haujafungwa, Ahmed Ali afunguka, ukurasa wa 16 wa gazeti. Taarifa inapatikana kwa kina. Hili ni gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Habari kuu ukurasa wa mbele ama habari picha inaonyesha viongozi mbalimbali wakipanda miti, ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Na sasa tuangazie taarifa katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kuu imeandikwa ukurasa wake wa mbele ikisema CCM yafanya mabadiliko ya baadhi ya viongozi wake, ni wa sekretarieti na kamati kuu yapitisha ratiba ya uchaguzi wa ndani, yawapongeza Rais Samia Dr. Mwinyi kwa uchapaji kazi. Ukurasa wa 4 wa gazeti, taarifa hii inapatikana kwa kina. Lakini habari kuu hii imeambatana na habari picha ikiwaonyesha viongozi wa ngazi ya juu wa Chama cha Mapinduzi Wakiwa wameketi wakiongoza kikao cha NEC kilichofanyika hapo jana huko visiwani Zanzibar. Lakini TISEZA yaja na mbinu mpya kukuza uwekezaji. Taarifa hii inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Vikwazo vya tendo la ndoa kwa wafungwa vya anikwa, ukurasa wa 4 wa gazeti. Taarifa inapatikana kwa uzuri. Polisi yasema wenye nia ya kufanya mikutano leteni taarifa, ukurasa wa 5 wa gazeti. Taarifa inapatikana kwa kina. Kisa cha mtoto wa Pemba aliyegundulika na leukemia, ukurasa wa mbele wa gazeti imeandikwa hivyo kwa kina. Ni ukurasa wa 11 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Mbunge atoa msaada wa madawati, ukurasa wa pili wa gazeti. Taarifa inapatikana kwa kina. Serikali yatakiwa kuongeza elimu ya malaria, ukurasa wa 4 wa gazeti. Taarifa inapatikana kwa kina zaidi. Watu 24 wajeruhiwa Urusi kufuatia mashambulizi ya Ukraine, ukurasa wa 14 wa gazeti. Taarifa hii inapatikana kwa kina zaidi. Hili ni gazeti Majira, gazeti huru la kila siku asubuhi ya leo, lenye habari kuu ikisema CCM yafanya mabadiliko ya baadhi ya viongozi wake. Na sasa tuangazie taarifa katika gazeti Mwananchi Tanzania. Habari kuu kurasa wa mbele wa gazeti hili imeandikwa CCM yafyeka vigogo wanne secretariat, ukurasa wa pili hadi tatu wa gazeti hili. Taarifa hii inapatikana kwa kina. Kilio kupungua ujazo gesi kwenye mitungi, ukurasa wa 6 wa gazeti. Taarifa inapatikana kwa kina zaidi. Chanzo mgogoro manispaa Moshi chamulikwa, ukurasa wa 4 wa gazeti. Taarifa hii inapatikana kwa kina. Mwalimu auawa akizuia mifugo eneo la shule, ukurasa wa 4 wa gazeti. Taarifa hii inapatikana kwa kina zaidi. Miongoni mwa taarifa zilizokaa ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi Tanzania ni pamoja na hii: malipo kwa njia ya dijitali sasa rasmi, ukurasa wa 5 wa gazeti. Taarifa inapatikana kwa kina zaidi. Hili ni gazeti Mwananchi ambalo habari kuu ukurasa wake wa mbele imeandikwa na inasomeka kwamba CCM yafyeka vigogo wa 4 secretariat. Habari kamili inapatikana ukurasa wa pili na tatu wa gazeti hilo. Na sasa tugeukie taarifa za michezo asubuhi hii, tukianza na taarifa katika gazeti Mwanahabari Michezo. Katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili Mwanahabari, habari za michezo ni pamoja na hii ikiwa inasema Baka kipimo chetu Simba Day, ukurasa wa mbele wa gazeti imeandikwa hivyo. Lakini Wallace Karia kuunguruma TFF, Mayele Pyramids waachana rasmi, ukurasa wa mbele wa gazeti imeandikwa hivyo. Kocha Chelsea awataka Henderson Welbeck London, ukurasa wa mbele wa gazeti ipo hivyo. Rais Samia ana imani na Twiga Stars, ukurasa wa michezo wa gazeti. Taarifa hizi zinapatikana kwa kina. Hili ni gazeti Mwanahabari Michezo. Na sasa tuangazie taarifa za michezo katika gazeti Majira Michezo. Imeandikwa BMT yaitakia kila la heri Twiga Stars kesho, ukurasa wa mbele wa gazeti. Taarifa hii inapatikana kwa uzuri. Lakini Shime asema tutaikabili kwa heshima Burkina Faso, ukurasa wa michezo imeandikwa hivyo. Azam FC yasema hakuna timu iliyojitokeza kumtaka Feitoto, ukurasa wa michezo wa gazeti. Taarifa inapatikana kwa kina. TFF yaendeleza kizazi kipya cha vipaji, ukurasa wa michezo wa gazeti hili. Taarifa inapatikana kwa uzuri zaidi. Hili ni gazeti Majira Michezo burudani asubuhi hii. Na sasa tuangazie taarifa za michezo katika gazeti Taifa Tanzania Michezo. Usajili wa Simba SC bado haujafungwa, Ahmed Ali afunguka kwa kina zaidi ni ukurasa wa 14. Baka thibitisha ujio wa Neo Maema Simba msimu mpya, ukurasa wa 14 wa gazeti. Taarifa inapatikana kwa kina. Lakini Yanga yazima zengwe la Feitoto, Kamwe aweka wazi mpango wa mashine za kimataifa, ukurasa wa 14 wa gazeti. Taarifa hii inapatikana kwa uzuri zaidi. Hili ni gazeti Taifa Tanzania Michezo. Na sasa tuangazie taarifa za michezo katika gazeti lingine ambalo ni gazeti Habari Leo Michezo. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili habari za michezo zinasomeka: Baka alia na mwamuzi, imeandikwa hivyo. Judo watu wa Scotland kwa madola, ukurasa wa michezo imeandikwa hivyo. Kocha Shime asema tutaiheshimu Burkina Faso, imeandikwa hivyo. Nigeria waanza kwa kichapo WAFCON 2026, ukurasa wa 22 wa gazeti, taarifa inapatikana kwa uzuri. David Johnson ndiye Black Panther watatu, ukurasa wa 22 wa gazeti, taarifa inapatikana kwa uzuri zaidi. Na sasa tuangazie taarifa za michezo katika gazeti hili Sport Tanzania Leo. Ukurasa wa michezo wa gazeti hili, taarifa zilizowekwa zinazoonekana kwa uzuri ni pamoja na mastaa sita wanaogesha kambi ya Yanga, ukurasa wa mbele wa gazeti, taarifa inapatikana kwa uzuri zaidi. Ni Okelo, Diara, Depu na Mwamnyeto ndani, ukurasa wa michezo wa gazeti, taarifa hii inaonekana kwa uzuri zaidi. Baka amkaribisha rasmi Neo Maema kikosini, ukurasa wa michezo wa gazeti, taarifa imeandikwa hivyo. Lakini Mayele aaga Pyramids FC, ukurasa wa michezo wa gazeti, taarifa hii inapatikana kwa uzuri zaidi. Na sasa tuhamie katika gazeti lingine la michezo ambalo ni gazeti la Zanzibar Leo michezo. Imeandikwa hapa habari kuu ukurasa wa mbele, zoezi la usajili uhamisho la suasua, mashabiki Simba Yanga wakaa mkao wa kula, lakini Twiga Stars kushuka dimbani kesho. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili taarifa hizi zinapatikana kwa kina, ikiwa ni pamoja na hii: ligi kuu ya netball Zanzibar yaendelea. Ukurasa wa mbele wa gazeti Zanzibar Leo michezo, taarifa hizi zinapatikana kwa uzuri zaidi. Katika gazeti Uhuru ukweli daima michezo imeandikwa hapa matokeo, Simba imepata suluhu mbili na kuambulia alama mbili Kagame CECAFA Cup. Ukurasa wa michezo imeandikwa hivyo. Kiwango Simba mjadala. Ukurasa wa michezo wa gazeti taarifa inapatikana kwa uzuri. Tanzania salama AFCON 2027, Twiga Stars ya ipigia hesabu Burkina Faso. Dorisia ajipanga kivingine. Ukurasa wa 14 wa gazeti taarifa inapatikana kwa uzuri zaidi. Azam FC hiyo Rwanda, ukurasa wa 19 wa gazeti taarifa inapatikana kwa uzuri zaidi. Katika gazeti wa Machinga Sport imeandikwa Samatta atajwa kufanya vizuri Le Havre. Ukurasa wa michezo wa gazeti taarifa inapatikana kwa uzuri. Rais Samia aipongeza Twiga Stars. Taarifa hii inapatikana kwa uzuri. Bajaber mbioni kutua TRA United, imeandikwa hivyo ukurasa wa mbele. Kibaya atua polisi Tanzania. Taarifa hii inapatikana kwa uzuri. Shabalala nitarudi vizuri msimu huu, ukurasa wa mbele wa gazeti wa Machinga Sport. Taarifa hizi zinapatikana kwa uzuri zaidi. Katika gazeti Mwana Sport asubuhi hii, Dumbia muda utaongea, Baka atuliza muziki, atuliza mzuka, Waidadi wamuita mwalimu. Ukurasa wa michezo wa gazeti taarifa inapatikana kwa uzuri zaidi. FIFA ya uza kombe la dunia, lakini transfer zone, ukurasa wa mbele imeandikwa hivyo. Watano waipa jeuri Mbeya City. Ukurasa wa michezo wa gazeti taarifa inapatikana kwa uzuri zaidi. Gazeti hili linatuhitimishia michezo na burudani na pia linafunga ukurasa wa mwisho katika kuangazia habari mbalimbali zilizochapishwa katika kurasa za magazeti ya hapa Tanzania. Naitwa Joseph Gervas, hii ni Jambo TV Online. Tukutane wakati mwingine.